Aje babu, ni vipi? Naitwa K Macheni na ni K Macheni TV kutoka Kibaha kwa Matias. Hii ni ya kwetu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, Kibaha naikubali sana. E bwana, leo katika pitapita zangu nimekutana na mpiga ndondi, sio masuala ngumi nini? E bwana, sio mwingine huyu hapa. Mambo yaje?
Poa poa.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Anaitwa Amani Ameli, la jina la maarufu Kiba Mpane.
E bwana, ngumi juu sio?
Hapo mambo nyama tu babe.
E bwana, ushapigana mapambano mangapi?
Nianza kuchezea amacha, nikaja amacha, nikatoka nikaja kucheza professional pro hizi ngumi za kulipwa.
Je, umenifanyia vipi na ngumi za kulipwa?
Ngumi za kulipwa mpaka sasa hivi na manufaa nayaona, kwa sababu nilipoanzia na nilipofikia kidogo na matumaini yapo. Yeah.
Je, hivi karibuni una pambano lolote?
Ya, anaweza akacheza Pasaka tarehe 5.
Pambano linafanyika wapi?
Naweza kafanyika Mlandizi ama naweza kafanyika Dar es Salaam, kwa sababu na mapromota wawili ambao wanaweza kaanda pambano. Kwa hiyo atakaye kuleta kazi ndio naifanya naye kazi.
Ah, sawa. Changamoto ipi unapitia?
Changamoto ziko nyingi, pamoja katika utafutaji. Unajua sisi bado mabondia ambao underground ambao tunakuja, ina maana kuna vitu kibao ambavyo unajua wengi sana tunajitegemea sisi wenyewe, tofauti na bondia ambao wakubwa ambao tayari washakuwa namna gani, ila sisi wengine ndio bado ambao tunakuja tunajitafuta. Changamoto kutoka kwenye utafutaji, sometimes labda nakuta kuna vifaa nakuta tupati vifaa, sometimes nakuta ule muda ambao kwenye kutafuta muda kwenda kwenye mazoezini nakuta vitu viwili, yani hapo nakuta vinashindana hapo.
Hivi kwa mfano ukipigana na mtu ukashinda unajisikiaje?
Na ushindi siku zote, ushindi ni furaha, ila kushindwa siku zote lazima iwe huzuni. Uweze ukashindwa afu ukakubali kitu hicho hakipo.
Kwa hiyo huwa unaomba pambano kwa mara ya pili au?
Kule mechi ipo. Unaweza kaona huyu kanizidi wapi? Mbona nifanya mazoezi hivi kanizidi hivi? Pia unaweza ukashindwa kwa namna nyingi. Sometimes unakuta pale pale watu wana watu wao ujue. Unaweza ukacheza na bondia, bondia ambao tayari kashatengeneza mazingira, bondia na watu wake. Alafu unakuta wewe bado unajitafuta, afu watu unakuta unaweza ukacheza vizuri na bado ukanyimwa vile vile.
Bwana, ndugu mtazamaji, kama unavyoona huyu anaitwa Kiba aka Kibampani. Bwana, hivi unapokuwa unapigana pale, yaani huyo mpinzani wako unamuonaje sasa? Kwamba unamuona, yaani kumwangalia mwingine anaumbia ndogo lakini uzito ni sawa. Unamchukulia je, yaani unakuwa na mori kiasi gani?
Yaani siku zote raundi ya kwanza ndio inaleta matokeo. Ubondia na spidi, ubondia na maamuzi, ubondia na finish, ubondia labda na uzito na panchi. Kwa hiyo inategemea na bondia raundi ya kwanza pale. Ile raundi ya kwanza unaweza kumsoma mpinzani wangu ana kasoro gani, mpinzani wangu mimi kanizidi nini. Ndio kitu kidogo, kama ukiwa mrefu kwa mfupi kuna kwa na advantage mpinzani kumweka nje.
Na wewe mazoezi huwa unafanya muda gani labda?
Mazoezi labda nikiwa sina mechi nafanya jioni, ila kama nitapokuwa na mechi napiga asubuhi na jioni.
Aha. Ni kila siku hiyo?
Yaani kwa kila siku. Ina maana kasoro Jumapili tunakuwa tunapumzika kwa sababu kama masuala vifaa sawa, usafi usafi nini tunakuwa tunafanya mambo kama hayo.
Unakuwa na mwalimu au mwenyewe tu unajitenda?
Kocha yupo na kocha yangu hata Gordon Mawe, ninaye kocha yangu pale, kuna kocha Boyka Majozi cha moja nakuta naingia kocha Yomba Yomba maili moja pale. Yeah.
Aha. Kwa hivyo sawa. Bwana ndugu mtazamaji, kama unavyoona nilikuwa na mtu anaitwa Ali Kiba. Bwana ngumi jiwe anaitwa Kibampani. Bwana huyu bwana tarehe ngapi?
Tarehe 5 Pasaka.
Tarehe 5 Pasaka bwana atakiwasha Dar es Salaam au Mlandizi bwana tumsapoti. Huyu ni wa kwetu Kibaha na Kibaha ndio ngumi zinapoanzia bwana. Kwa Kibaha hii huyu ndio master wetu bwana. Sina mengi na kutakia mapambano mema.
Basi shukrani kaka.
Haya, asante.
Shukrani.
Haya.
Pamoja.